Wapi shangwe na vigelegele? Wapi shangwe na vigelegele? AMEFUFUKA! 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 Katika mtaa huu, katika nyumba zetu, katika ndoa zetu. Kwa hiyo na wewe pia chukua hatua. Twende zetu. Baba, katika jina la Yesu tunashuka chini ya miguu yako Bwana, tukisema ni asante Mfalme, tukiwa tumekamata mataifa mikononi mwetu. Yesu, tutachukua hatua, tutachukua hatua katika masomo, tutachukua hatua katika maisha, tutachukua hatua katika ndoa zetu, tutachukua hatua katika afya zetu, tutachukua hatua katika maisha yetu ya kifedha, tutachukua hatua katika maisha yetu ya kiuchumi, tunachukua hatua katika viwango vya international, viwango vya global. Tutachukua hatua Baba yangu. Viwango vidogo vidogo tunavikataa, maisha madogo madogo tunayakataa, maisha ya aibu tunayakataa, maisha ya nuksi na mikosi tunayakataa katika jina la Yesu Kristo. Milango yetu inafunguka sasa, milango yote inafunguka sasa, milango ya baraka inafunguka, milango ya ushindi inafunguka, milango ya utukufu inafunguka, milango ya neema inafunguka, milango ya nguvu za Bwana inafunguka, milango ya ushindi wa Bwana inafunguka, milango ya rehema za Bwana inafunguka. Makaburi yanapasuka, makaburi ya aibu yanapasuka, makaburi ya talaka yanapasuka, makaburi ya kilio yanapasuka, makaburi ya magonjwa yanapasuka. Vile vidonda kwa mwili vinakauka, vile vidonda kwa mwili vinakauka, ile hali ya mishipa inaondoka, ile hali ya mifupa inaondoka, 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 inaondoka. Yule aliyeandikiwa kufa inabadilika hiyo, yule aliyeandikiwa mauti inaondolewa hiyo. Hata kufa ataishi, hata kufa ataishi, hata kufa ataishi. Yule aliyerogwa na pombe, pombe inaenda kumwachilia kwa jina la Yesu. Yule aliyerogwa rogwa na miadarati, miadarati inaenda kumwachilia katika jina la Yesu. Yule aliyewekewa vizuizi kwa masomo akaambiwa hatafanikiwa, vizuizi vinaondolewa kwa jina la Yesu. Vizuizi vinaondolewa kwa jina la Yesu. Yule aliyewekewa vizuizi vya maisha asipige hatua katika maisha, asifanye maendeleo, ninamtabiria akitoka hapa ataenda kumiliki na kutawala, ataenda kumiliki na kutawala. Yoyote anayelisikia neno hili ataenda kumiliki na kutawala. Mataifa yatamshangaa, mataifa yatasema yuko na Mungu, watasema yuna Mungu aliye hai. Ndugu zake watasema ana Mungu aliye hai, wazazi wake watasema ana Mungu aliye hai. Yai, katika jina la Yesu. Kuanzia sasa maisha yamefunguka. Kuanzia sasa vibali vimepatikana. Kuanzia sasa neema imeachiliwa. Kuanzia sasa tunatembea na ushindi wa Bwana, kama vile Elisha alivyotumia kijiti na shoka kikaelea, hata na sisi kupitia vijiti hivi, vijiti hivi, vijiti hivi vya mataifa tunavifanya kuwa ufunguo, tunavifanya kuwa ufunguo, tunavifanya kuwa ufunguo katika jina la Yesu. Tunafungua maisha yetu katika jina la Yesu. Tunajitenganisha na mauti ya mapema katika jina la Yesu Kristo. Tunajitenganisha na mauti ya ghafla katika jina la Yesu Kristo. Tunajitenganisha na kila nila za kuzimu katika jina la Yesu Kristo. Hakuna kurogwa, hakuna kurogwa, hakuna kuchunguliwa kwenye ramli. Yote atakayejaribu anapigwa na radi ya moto lao katika jina la Yesu Kristo. Vyote vilivyoiliwa na shetani, vyote vilivyoibiwa vinaregeshwa sasa katika. Nataka ni hesabu 1 mpaka 7. Itakapofika ya 7 Tutashangilia shangwe ya kufufuka kwa Yesu, na wakati tutakuwa tunashangilia, huyo Roho aliyemfufua Yesu atakuwa anayatembelea maisha yako in a very special way, in a very special way, in a very special way, in a very tremendous way, in a very, very, very supernatural way. Moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba. Jesus. Yeah, wapi shangwe na vigelegele? Wapi shangwe na vigelegele? Amefufuka! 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 Katika mtaa huu, katika nyumba zetu, katika ndoa zetu, katika biashara zetu, katika watoto wetu, katika afya zetu, katika majirani zetu, katika watoto wetu, katika mipango yetu, katika vilio na aibu zetu. Yeah! Yesu amefufuka! Yesu amefufuka! Hayuko tena katika wafu. Hayuko tena katika wafu. Mpatie Yesu makofi mazuri. Jesus.